Mwaka jana, mwaka 2019, Zari the Boss Lady alirusha interview zake moja kwa moja katika chombo kimoja cha habari nchini Tanzania, akiongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake yeye pamoja na mahusiano yake ya kimapenzi. Zari alirusha hiyo interview katika mtindo wa episodes, mtindo wa series, yani ilikuwa ni mwendelezo. Kila kukicha tulikuwa tunaamkia na interview za Zari the Boss Lady, na kiukweli ni kati ya interview ambayo ilichukua attention ya watu wengi na watu wengi sana walianza kuzifuatilia kiundani zaidi hizo interview. Kuna mambo mengi sana ambayo Zari alipata kuongea kuhusiana na mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz, lakini pia alipata kuongea kuhusiana na watoto wake Tiffah pamoja na NILLAN. Jambo ambalo Watanzania wengi walipata kushangazwa sana kuhusiana na hiyo interview ya Zari the Boss Lady. Zari alisema mara nyingi sana anazuia watoto wake, yani Tiffah pamoja na NILLAN, wasiweze kuwasiliana na Diamond Platnumz. Na Zari alisema imepita muda mrefu sana tangu Diamond Platnumz kuwasiliana na watoto wake, lakini pia sio kuwasiliana tu kwenye simu, video call, hata kuonana pia. Diamond Platnumz inasemekana kwamba hakuonana na watoto wake muda mrefu sana. Last time Diamond Platnumz alipoenda South Africa ilikuwa ni mwaka 2018, ndipo alipoenda nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Lakini kipindi hicho Zari alikuwa anaishi kwenye ile nyumba ambayo wametafuta na Diamond Platnumz. Sasa this time inakuwa ni ngumu sana kwa sababu Zari na watoto wake kwa pamoja wamehamia kwenye nyumba mpya ambayo Zari mwenyewe ameitafuta hiyo nyumba yeye pamoja na King Bae. Hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kufikia kwenye ile nyumba, kwani msanii Diamond Platnumz hana mchango wowote kwenye ile nyumba mpya ya Zari the Boss Lady. Na sasa hivi Zari the Boss Lady inasemekana kwamba anaishi na mwanaume. Hivyo basi hata Diamond Platnumz akiamua kwenda South Africa inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa kuna taarifa mpya kabisa ambayo imetufikia kuhusiana na watoto wa Diamond Platnumz ambayo kikweli kabisa ni taarifa ya kushtua na ni taarifa ambayo ya huzuni kidogo. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Subscribe kwa kupata story mbalimbali. Of course, mara nyingi sana tumezoea tukitaka tujue taarifa yoyote au kitu chochote ambacho kinaendelea kutoka South Africa nyumbani kwa Zari the Boss Lady, basi moja kwa moja tunaingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady na kuona Zari ameposti nini, na kama sio Instagram basi tutajiongeza mpaka Snapchat kuona Zari ameposti nini. Na mara nyingi sana ukiingia Instagram ya Zari the Boss Lady, video ambazo anaziposti sana zinawahusu watoto wake Tiffah na NILLAN. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinamfanya Zari the Boss Lady awe na furaha sana, na kiukweli kabisa hata sisi tunapenda kutazama lifestyle ya Zari the Boss Lady kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa asubuhi ya leo kuna picha moja ambayo Zari the Boss Lady ameposti moja kwa moja kupitia mtandao wake wa Snapchat. Hiyo picha inaonyesha mtoto wake wa kiume amelala kitandani na hicho kitanda inaonekana kama ni hospitali hivi. Na hapo chini Zari amepata kuandika caption ifuatayo. Amesema, maskini mwanangu NILLAN amepata homa kidogo. Na hiyo homa imemfanya NILLAN aweze kwenda mpaka hospitalini. Of course, mpaka mtoto amefikia hatua ya kwenda hospitalini kwa namna moja au nyingine, kuna userious kidogo wa huo ugonjwa. Na Zari the Boss Lady ameamua kutupa taarifa wa Tanzania kusema mtoto wake anaumwa homa. Hiyo ni picha ambayo kiukweli imepostiwa kwenye page mbalimbali za udaku na watu wengi sana wamempa pole Zari the Boss Lady kwa kile kitu ambacho kimemkuta, kwa sababu kikweli kabisa kumuuguza mtoto kwa namna moja au nyingine inahitaji moyo mkubwa. Sasa baada ya Zari kuposti hiyo picha, kuna comments mbalimbali ambazo zimejitokeza. Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Zari huenda kwamba amechukua hiyo triki kwa ajili tu ya kumfanya Diamond Platnumz aweze kushtuka na kwenda kumuona mtoto wake South Africa. Kuna baadhi ya watu ndio ambao wanahisi hivyo kwamba Zari amefanya hivyo ili aweze kukutana na Diamond Platnumz au Diamond Platnumz aweze kukutana na mtoto wake NILLAN, kwa sababu Zari ametoa taarifa kwamba mwanaye anaumwa. Lakini mpaka sasa hivi 2020 hatujapata feedback yoyote kwamba je, Diamond Platnumz ameshaanza kuwasiliana na NILLAN au Tiffah au inakuwaje, kwa sababu nakumbuka Disemba 2019 tulipokuwa tunamaliza, Diamond Platnumz aliposti tena screenshot ikionyesha kwamba anaongea na Tiffah pamoja na NILLAN kwenye video call. Lakini Zari the Boss Lady alipoulizwa siku za nyuma kidogo, alisema si kweli Diamond Platnumz na wanaye hawajawahi kuongea kwenye video call, lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema anawasiliana vizuri kabisa na watoto wake. Lakini Zari alipata kufunguka tena akasema kwamba huenda kuna mtu ambaye yupo pale nyumbani kwake ndiye ambaye anawaunganisha watoto wake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa mikono yake yeye hajawahi kumuunganisha Diamond Platnumz pamoja na watoto wake. Hivyo ndio story ambayo imesambaa sana asubuhi ya leo kwamba NILLAN anaumwa, na hivyo basi watu wanahisi kwamba huenda Zari ametumia hiyo njia kama kigezo cha yeye kukutana na Diamond Platnumz au Diamond Platnumz kuonana na watoto wake. Lakini kadri ambavyo tunamjua Zari the Boss Lady, Zari hawezi kufanya hicho kitu kwa ajili tu ya kuonana na Diamond Platnumz. Hawezi kutafuta hiyo attention ya kusingizia mtoto anaumwa kwa ajili ya kukutana na Diamond Platnumz. Kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana Instagram. Kama ambavyo unajua Instagram kila mtu atapata kuongea kile kitu ambacho atajisikia. Basi utaenda hapo chini na kusoma comments moja baada ya nyingine kuhusiana na mashabiki ambavyo wameamua kuongea kuhusiana na hizo picha zilizosambaa sana asubuhi ya leo kuhusiana na mtoto Ni au NILLAN kuugua. Of course, kama familia ya Hot Chamber TV tunampa pole Zari the Boss Lady pamoja na NILLAN kuhusiana na ule ugonjwa ambao unamsumbua NILLAN. Ni homa tu na tunatarajia kumwona NILLAN yupo ngangali hivi karibuni. Lakini pia tunampa pole Zari the Boss Lady, na moja kwa moja hapo chini utaandika comment yako yoyote nzuri kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na NILLAN. Na hizo ndizo taarifa ambazo nimeamua kukusogezea asubuhi ya leo. Asante sana, naitwa HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Habari mbalimbali, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata story pamoja na updates za kila siku. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Touch of Register.